Yes, habari. Kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na namshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ameweza kutupatia ili tuweze kuzungumza mimi na wewe mtazamaji juu ya changamoto za afya. Na kabla tujaingia kwenye mada yetu, lazima tutambue kwamba hakuna tatizo ndani ya mwili wa binadamu linalomtokea bila kuwa na sababu. Ninakupa changamoto, ninataka nikupe ushauri wa kwamba kila ugonjwa ambao unaupata, naomba huo unajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka mimi ninapata ugonjwa fulani. Unapokuwa na shida fulani ndani ya mwili, lazima uunderstand the cause, kwa sababu hii dunia it's about cause and effect. Yani dunia hii imekaa kwenye pair. Kwa ni lazima kuwa kuna cause, alafu kuwa kuna symptoms. Kuna dalili fulani ambazo zinajitokeza baada ya kisababishi kuwepo. The main cause to the problem. You have to understand the main cause. Yani kile kinachosababisha ndicho kitu ambacho tunatakiwa tu tunakitazama kwa muda mwingi. Hata Isaac Newton, mwanasayansi ambaye alikuwepo kwa miaka kadhaa iliyopita, kwenye third law of Newton amesema kwamba with every action there is equal and opposite reaction. Kwa hiyo as scientist au watu ambao tunapenda afya, ni lazima tu understand the cause. Tusipoweza ku understand the cause to the problem, yani tatizo hili limesababishwa na kitu gani, basi huwezi ukafix tatizo lako. Yani tatizo lako litakusumbua, utakuwa ni tegemezi sana sana juu ya matumizi ya dawa na vitu ambavyo havieleweki. Na hata matapeli pia wanaweza kukuingilia katikati yake kwa kuibia, kwa sababu wewe mwenyewe hujui sababu yake ni nini, yani tatizo lako limesababishwa na kitu gani. Kwa hiyo anza kuchukua hatua ya kuanza kujua kwamba unapopata tatizo lolote la afya lazima ujue what's the main cause, au ni kitu gani ambacho kimesababisha. Na leo nataka nizungumze na nyinyi kuhusiana na tatizo linaloitwa bronchitis na pneumonia. Na tunafahamu bronchitis maana yake ni kwamba mishipa ambayo inahusika na kupitisha damu kwenye mapafu inakuwa imevimba au haifanyi kazi kwa jinsi ambavyo inatakiwa na kumsababishia huyo mtu dalili mbalimbali ambazo nitazitaja kadri tunavyozidi kuendelea. Na matatizo mengi ambayo yanatokea kwenye mfumo wa upumuaji yanasababishwa na viungo, baadhi ya viungo ndani ya mwili kushindwa kufanya kazi, lakini pia inasababishwa au inachangiwa sana na mazingira yetu, vile jinsi ambavyo tunaishi, labda uvutaji wa sigara. Kama sio hivyo tu, unaingiza sumu kupitia uvutaji wa sigara, au unakaa kwenye mazingira ambayo kuna toxic air, yani kuna hewa ambayo inatoka labda viwandani, hewa ambayo inaathiri mfumo wako mzima wa upumuaji kuanzia kwenye mishipa yake na viungo vyake vingine ambavyo vinahusika na upumuaji. Lakini sio hivyo tu, tunaona pia kuna sababu nyingine ambayo inatokana pia na ulaji wa vyakula. Ulaji wa vyakula ambavyo vina tindikali nyingi au vyakula ambavyo sio chakula stahiki ambacho kinatakiwa kiingizwe katika mfumo wa binadamu. Kwa mfano, utaratibu wa vyakula ambavyo tunakula siku hizi, tunakula vyakula ambavyo vimesindikwa kwa wingi, lakini sio hivyo tu, kuna uhaba wa kufanya mazoezi katika miili yetu. Kwa hiyo yote hii utakuta inachangia katika udhaifu wa viungo ambavyo vinahusika na upumuaji ndani ya mwili. Na leo ninataka tuzungumzie bronchitis na pneumonia. Na tunafahamu matatizo yote haya mawili, bronchitis na pneumonia, yanashambulia mfumo wa upumuaji. Na yote yapo katika air sacs, yani sehemu ambazo zinahusika na kupitisha hewa, mishipa ya kupitisha hewa ambayo inaitwa bronchioles ndani ya mapafu. Kwa hii mishipa inapopata athari kama inflammation, yani maana yake inapovimba, kuta zake za ndani zinapovimba, inaweza kumsababishia mtu akapata dalili zifuatazo. Kwa mfano, anaweza akawa anaanza kupata kikohozi kisicho kauka, tunaita endless coughing, yani anakohoa tu kila wakati na hicho kikohozi kinakuwa kikavu, kinakuwa dry, very dry. Lakini pia tunaona anakuwa na production kubwa sana ya makamasi, yani ana produce makamasi mengi ambayo inaweza kumsababishia pia madhara. And then coming back to that, sio tu anakuwa na produce tu makamasi, tunaona kuwa kuna wengine pia wanaopata matatizo haya ya bronchitis na pneumonia wanapata kitu kinaitwa SOB. Yani SOB maana yake ni shortness of breath, anashindwa kupumua vizuri, yani upungufu wa hewa kutokana na zile kuta zinapovimba ndani zinasababisha hewa isipite vizuri. Sasa kama hewa haipiti vizuri, basi lazima upungufu wa hewa utapungua mwilini na hiyo kumsababishia kupata uchache wa hewa, na wakati mwingine pia inaweza pia ikaanza kumletea kama hali ya kuchanganyikiwa. Kumbuka hewa au oxygen inaposhindwa kwenda vizuri kwenye ubongo, moja kwa moja inasababisha seli zako za ubongo zinaanza kufa. Sasa ile rapid death ya seli zako za ubongo zinapoanza kufa, inaanza kusababisha kama hali fulani ya kuchanganyikiwa, or kama sio kuchanganyikiwa tunaita hallucinations. Yani unaweza ukaanza kuona vitu ambavyo havipo.
katika mazingira yako. Unaweza ukaanza kuona watu ambao labda walikufa, au unaweza kuona vitu ambavyo vya kufikirika na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu ya akili yako inaanza kuhallucinate. Yani, lakini ni protective mechanism ambayo inasaidia athari kubwa isiendelee kupatikana kwenye ubongo kwa kukuelekeza mawazo yako kwenye kitu fulani fulani ambacho ulishawahi kiwaza kwa masaa machache yaliyopita, au kwa kitu ambacho kilileta labda effect kubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaanza kuhallucinate, kuanza kuona vile vitu katika hali ya kiuhusika. Na kuna symptoms nyingine au dalili nyingine. Kwa mfano, wakati mwingine unaweza ukapata homa, ukawa unasikia baridi na vitu kama hivyo, na pia kuta za ndani za kupitisha hewa zikavimba na kadhalika. Now coming back to that, tumeshaona hizo dalili na naomba tuelewe kwamba kama nilivyosema mwanzo, with every disease, kwenye kila tatizo ni lazima tutazame the cause, what's causing the problem. Na kwenye matatizo haya ya mfumo wa upumuaji tunafahamu yanahusika kwenye mapafu, tunaita lungs. Hasa lungs au mapafu yanapokuwa yanashindwa kufanya kazi vizuri, tambua kwamba mapafu yako yanahusika na kuchakata hewa au kuhusika na kuingiza hewa na kuisafirisha katika mifumo tofauti tofauti ambayo ni kwenye cells na vitu vingine. Sasa inaposhindwa kuingiza hewa, ni lazima kuna athari fulani zinatokea ndani ya mwili. Sasa kuna kiungo ambacho kinahusika na kusaidia mapafu yaweze kufanya kazi vizuri. Na kuna kiungo kama tezi ya adrenaline. Tezi ya adrenaline inahusika na kuzalisha neurotransmitters ambazo zinazalishwa upande wa ndani wa tezi ya adrenaline kwa ajili ya kuweza kuweka nishati inayotakiwa kwenye mfumo ambao unaitwa autonomic nervous system, mfumo wa fahamu, ili uweze kupeleka nishati inayotakiwa kwenye seli za kwenye mapafu ili mapafu yaweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kunapokuwa na upungufu au udhaifu kwenye tezi ya adrenaline katika kuzalisha hizo neurotransmitters, utakuta unaanza kupata matatizo moja kwa moja. Yaani matatizo gani? Matatizo ya upumuaji yanaweza kawa associated sana na tezi ya adrenaline inaposhindwa kufanya kazi vizuri. Sasa tezi ya adrenaline tumekumbuka kama kupitia video zilizopita, unaiua kupitia matumizi mbalimbali ya kemikali. Kwa mfano unapotumia steroids za kujipaka kama cortisone na hydrocortisone na kadhalika kwa ajili ya labda kutibu matatizo ya ngozi, au wakati mwingine kutumia dawa ambazo ni steroids, inasababisha tezi zako za adrenaline zidumae, zisiweze kufanya kazi yake inayotakiwa. Kwa hiyo cha kufanya, unatakiwa kuhuishe hizi tezi za adrenaline zianze kufanya kazi ili ziweze kukusaidia kupambana na matatizo ambayo yanahusika na upumuaji ambao unakuwa umeyapata pindi ambapo mapafu yako yanaposhindwa kufanya kazi vizuri. Lakini tunapoona bronchitis, tunaposema kwamba bronchitis au kuvimba kwa kuta za ndani za mfumo wa upumuaji, tulizungumzia kwenye video zilizopita kwamba neno lolote ambalo linaishiwa na suffix itis, tunaposema bronchitis, itis mwishoni, sawa, maana yake ni inflammation. Sawa, zile kuta zimeathirika na inflammation. Sasa kuna kitu ambacho kinasababisha inflammation iweze kutokea ndani ya mwili. Sisi wataalamu wa tiba asili tunasema kwamba inflammation it's a natural body's response to acidity. Unapokuwa na tindikali nyingi ndani ya mwili ambazo hazitoki kupitia kuchujwa kupitia figo, sasa zinaanza kuaccumulate ndani. Sasa maeneo ambapo zinaenda kujikusanya zinasababisha lile eneo lianze kuvimba. Sawa, linavimba kwa ndani na kuanza kuattract maji na kuanza kuvuta maji na baadhi ya electrolytes ili ziweze kwenda kupooza zile tindikali eneo lile. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo inapata hii bronchitis, wakati mwingine unaweza kuona hata maji yanaanza kujaa kwenye mapafu. Ni kwa sababu maji yanatumika kama kiungo ambacho kinaenda kupooza tindikali, maana tindikali zinaunguza. Sasa usipopooza unaweza kuanza kupata madhara mengine. Na kitu ambacho unatakiwa kufanya hapa ni kusaidia pia tezi zako za adrenaline upande wa nje, tunaita kwenye adrenal cortex, kuweza kuzalisha vitu vinaitwa steroids au ni anti-inflammatories kwa ajili ya kuweza kupambana na hizi inflammation ambazo zinatokea ndani ya mwili ambazo zimetengenezwa na tindikali. Sasa tezi za adrenaline, kumbuka, zinategemea nguvu yake kubwa katika kutengeneza hizo steroids au anti-inflammatories. Inategemea sana malighafi ambayo ni cholesterol au lehemu ambayo inazalishwa kwenye ini. Kwa hiyo ni lazima uwe na kiwango stahiki au kiwango maalum cha kuzalisha cholesterol iweze kutumika kama malighafi kwa ajili ya kutengeneza hizi steroids ili ziweze kupambana na inflammation ambayo ipo ndani ya mishipa ambayo inahusika na kupitisha hewa, bronchioles ndani ya mapafu. Kwa hiyo unaposhindwa, tezi zako za adrenaline zinapokuwa dhaifu, aidha kwenye kutengeneza hizo neurotransmitters upande wa ndani au kwa upande wa nje inaposhindwa kutengeneza hizo steroids au anti-inflammatories, kwa hiyo utakuta moja kwa moja matatizo ya mapafu especially bronchitis inayosababisha ile mishipa yake kuvimba, kuta za mishipa ya mapafu kuvimba kwa ndani. Utakuta ni tatizo ambalo hata utaenda kuchoma sindano sijui kwa ajili ya kuondoa inflammation, Huwezi ukatibu tatizo. Kwa hiyo utakuta tatizo linaendelea kuongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo cha kufanya, unatakiwa utumie mitishamba ambayo inaweza kusaidia kuondoa taka au toxicity au hizi tindikali ambazo zinakuwa zimejikusanya kwenye mfumo huu wa mapafu ziweze kuondoka sasa kwenye hiyo mishipa. Lakini pia lazima urudi upande wa pili uaddress kwenye cause, uende kwenye tezi za adrenaline pia uhusike nazo katika kuanza kuzisafisha na kuziimarisha. Tuna mitishamba ambayo inahusika, kwa mfano kama licorice root tunayo katika kituo chetu hapa, inasaidia kuimarisha tezi zako za adrenaline zianze kufanya kazi moja kwa moja. Pia tuna adrenal formula ambayo imeandaliwa kitaalamu ya mchanganyiko wa mimea tofauti tofauti ambayo specific yenyewe inalenga kuimarisha na kusafisha tezi za adrenaline zianze kufanya kazi ili ziweze kusaidia kupeleka nishati ambayo inatakiwa kupitia hizo neurotransmitters na pengine pia kutengeneza steroids, vitu ambavyo vinapambana na inflammation ndani ya mwili. Na ukisha fix hivyo, ni lazima pia uka-address tatizo la tindikali. Zile tindikali hazitakiwi kubaki mwilini, sawa? Ili kuziondoa, kwanza lazima ubadilishe pia mfumo wako wa kula, uanze kula matunda ambayo ni alkaline. Matunda yote ni alkaline. Kwa hiyo unapoanza kula fruits, diet yako ya matunda ambayo inahusisha labda 70% mpaka 80% kwa siku unakula matunda, utaona ili tatizo lako la inflammation au kuvimba kwa kuta za ndani za mishipa hiyo ya upumuaji inaanza kupoa. Kwa hiyo unaweza kupata nafuu mapema. Ukija kuhusisha na matumizi ya mitishamba ambayo tutakupa katika kituo chetu ambayo imefanyiwa tafiti, inaweza kukusaidia kuanza kuimarisha afya yako na kuirudisha tumaini lako tena la kupona na kuwa na afya njema. Kwa hiyo usiwe mnyonge wala usihuzunike pale unapopata matatizo haya, kushindwa kupumua vizuri au maumivu au unapata makamasi au unapata kikohozi kikavu. Ni lazima uaddress the cause, urudi nyuma na kuanza kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwa kimefeli ndani ya mwili na kinasababisha unaanza kupata hizo dalili. Unapokuwa na kikohozi kikavu, kumbuka kwamba with acids inside the body, unapokuwa na tindikali nyingi ndani ya mwili, tindikali zina tabia ya kusababisha kitu kinaitwa cationic state au agglomeration. Yaani ina solidify vitu, inasababisha vitu ambavyo vipo ndani ya mwili vinaganda. Na makamasi mengi yanatengenezwa kutokana na vyakula vya wanga, especially watu wanaokunywa maziwa kwa wingi, dairy products, wanasababisha pia unaleta lymphatic response au mucosic response, kitu ambacho kinasababisha goblet cells kwenye mapafu kuzalisha makamasi mengi kwa ajili ya kuanza kukinga ile tindikali isiunguze seli za mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo badilisha mfumo wako wa kula, punguza sana hivi vyakula vya wanga, kula kwa kiwango ambacho kinatakiwa na kwa ustadi wake, kwa njia ambazo zinatakiwa. Kwa mfano kama unatengeneza sprout, unakula kula matunda mengi, kula mboga mboga kwa kiwango fulani, at least 10% mpaka 20%, 80% iwe inalenga sana kwenye matunda, matunda ambayo yanasaidia kuhydrate, ku alkalize mwili na kuweza kufanya mwili wako uwe kuwa na afya njema sasa kwenye mfumo huu wa upumuaji, ili uweze kuondoa hizi athari za tindikali. Na kitu kingine, unapokuwa umepata hii dry cough kama nilivyosema, unaweza ukatumia mitishamba ambayo inasaidia kuexpectorate. Sawa, unapokohoa lakini hakuna production. Sawa, you are coughing without production, unapokohoa bila kutoa kitu, makohozi, kwamba kuna shida ndani, yale makamasi yanakuwa yameganda. Sasa mwili unajaribu kuvunja, kuondoa zile mucus ambazo kitaalamu tunaziita ni glycoprotein acid, zinatakiwa zitoke zisiendelee kubaki ndani. Mwili unajaribu kujisafisha. Kwa hiyo unaweza kutumia, kwa mfano kwa nyumbani kuna natural remedies inaitwa tangawizi. Unaweza ukachemsha tangawizi ukaitumia. Unapoanza kutumia tangawizi ndani ya siku 2 mpaka 3, utaanza kukohoa huku unabanja. It means kwamba you are coughing with production. Unakohoa huku unatoa ile sputum, makamasi yale yanatoka, unayatema nje, au wakati mwingine unaweza ukawa unayameza, anatoka kupitia mfumo wa mmeng'enyo wa haja huku, unatoka kupitia haja kubwa na kadhalika. Kwa hiyo yote inaweza kukusaidia kuondoa ile tatizo la bronchitis ambalo watu wengi wamekuwa wakipata athari na hata wengine kupoteza maisha na kukosa tumaini kwamba anaweza kujisaidia. Sasa anapokuja kwenye swala la upumuaji, tunafahamu kwamba upumuaji ni kitu muhimu. Unapokikosa unaweza ukapoteza maisha. Kwa hiyo ni bora ukaanza kurekebisha mifumo yako ya ndani kwa kutumia vitu vya asili. Tambua kwamba nyumba yako mfano, huwezi ukafanya regeneration au kurenovate nyumba yako. Kama ulijengea matofali, kwenye renovation utatumia matofali. Huwezi ukajengea matofali wakati wa renovation, yani unataka kurepair nyumba ukaja ukatumia miti, haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima utumie viambata ambavyo vinafanana. Mwili wako ni wa asili, kwa hiyo rudi kwenye utaratibu ambao Mungu anakutaka ufanye, ulaji wa matunda. Lakini tukiacha matumizi ya matunda, tumia pia mimea kama vile ambavyo tumeambiwa kwenye Ezekiel 47:12. Matumizi ya mimea itatusaidia kuimarisha, sawa, kuponya, sawa, na kutibu matatizo ambayo tunayo ndani ya mwili. Vile viungo ambavyo vimedhoofika vita Kwa tezi zako za adrenaline zitazame kwa ukaribu sana unapopata matatizo haya pneumonia na bronchitis. Lakini pia tazama mfumo wako pia upumuaji, seli zako zinafanyaje kazi. Sawa, kama zimeshaathirika basi tuna formula za mitishamba ambayo inaenda kusaidia kuimarisha afya ya seli za upumuaji zianze kufanya kazi vizuri ili urudi kwenye mfumo wako wa upumuaji ambao unatakiwa. Unaweza kuwasiliana na sisi Rivers Health Domain, tunapatikana Green Acres House kupitia namba 0686 18 30 00.